Mwanamke mzuri, usiseme mzuri, sema bomba mbele yao, ndipo watakapokufahamu. Watakwambia wasfu wa mwanamke bomba awe hivi, awe hivi, awe hivi, awe hivi. Na wa challenge kama watataja upande wa dini, na wa challenge kama watataja akhlaq za mwanamke. Kinachowaua ni uzuri wake wa sura, uzuri wake wa maumbile, lakini abadan hakitizamwi kile ambacho kwamba ni jauhar iliyompelekea Mtume kutangaza kwamba hii ndo faida ya mtu baada ya takwa Allah. Sasa sikiliza tena hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Anasema Mtume, iyyakum wa khadraa ad-diman, jiepusheni na mboga za jaani. Kwa lugha au tafsiri sahihi ya hii hadithi, Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, kuna mmea mmoja au mchicha, mboga hii inaota jaani mara nyingi, na mboga hii inakuwa inanawiri, mboga hii inakuwa nzuri pale katika mahali panapotupwa mizoga, takataka zote, kuna mea mchicha mara nyingine, na mchicha wake unakuwa na rutuba, unakuwa mzuri, unang'ara. Basi mboga hizi Mtume katahadharisha watu wasizichume, yani kwa maana kwamba iyakum wa khadraa ad-diman, jiepusheni na mboga za jaani. Wakauliza, ya Rasulullah, ina maana unatukataza tusile michicha ile ya jaani? Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema la, khadra'u diman almar'atu alhasna'u fil manbati su, kuna mwanamke mzuri lakini shina lake ni baya. Sasa ndio ule mchicha unaomea wapi? Jaani. Mchicha ukiutizama mzuri, unanawiri, unang'ara, lakini umemea wapi? Mahala palipokuwa panatupwa takataka zote. Na mwanamke ukimtizama mrembo, bomba, naam, bomba, naam, lakini anatoka katika family ambayo ni mbaya, ni chafu, hakuna uzuri pale. Angalia uzuri wa kupata family nzuri na ubaya wa kupata family mbaya. Yuko bwana mmoja kila siku anashtakia, akienda kwa shekhe, naambia shekhe, mimi nina mtihani. Mtihani gani? Nasema mke wangu kila siku hajipambi akiwa nyumbani, yeye hujipamba akitoka kwenda katika shughuli. Amealikwa kuna birthday, amealikwa kuna shughuli ya kupokea mahari, amealikwa kuna harusi, basi hapo mke wangu anajimaliza. Lakini mimi sijawahi kumuona hata siku moja pale nyumbani, bure bure tu tuko mimi na yeye. Kasema leo nanuia na waitu kujipamba kwa ajili ya mume wangu. Hasemi, hafanyi. Huu mushkili huu ni ufanye nini? Namuona mrembo mke wangu anapokwenda harusini tu. Na sisi tunamwambia huyu si wewe peke yako, hata sisi ndo matatizo yetu hayo hayo. Wake zetu wanajipamba wakitoka tu, wake zetu harusini ndo wanaonekana warembo tu. Na wengine ukwambia hasa mie nataka kitambara cha nguo ya harusi, na wewe ulivyokuwa huna manake hata ile ghera, unaambiwa kitambara cha harusi bei gani? 30,000 unatoa cha harusi, sio chako hicho, cha harusi. Tuwaambie kutoka leo, kama kitambara kitakuwa cha harusi, si hatuna pesa. Mwambie kama kitambara changu mie hapa nyumbani, pesa nitatoa, hata kama 50,000 nitatoa kwa ajili yangu mimi. Maana nyingine tunawazoesha wenyewe wanawake vibaya. Kwa ajili hiyo basi, huyu bwana alikuwa mtihani wake huo. Huyu shekhe akamwambia, kama wewe unatamata kumuona mkeo katika sura nzuri, amejipamba vizuri, ametoka vizuri, basi siku akijipamba siku ya harusi, akikwambia sasa naomba ruksa natoka, mwambie usitoke, ubakie pale unataranam huku na huku, unatamata. Basi siku ya siku ikafika, mume wangu nataka kitambara cha harusi, pesa hizi hapa. Ameshona nguo ya harusi, sio nguo ya mumewe, amejipamba vizuri, sasa anatoka, basi ndo natoka mie. Yule mume akasema, leo utoke, leo harusi itakuwa humu humu ndani. Kiwango mzuri kiasi hicho, kumbe bomba kiasi hicho, leo utoke. Akafunga milango. Basi yule mwanamke akanuna, akasema, ina maana shadow zangu zote hizi ziende bure bure tu, podari yangu yote, kujipamba kwangu kote, naona hafai hata kuona yule mwanamume, bure bure tu nimefanya mie.
Wallahi utaniacha. Kapiga manake eka zogo pale ndani mpaka yule mume ikabidi afungue mlango. Haya, nenda tena. Kamwachia kaenda. Kaenda kwa yule shekhe wake. Shekhe yule mwanamke mwana kalishinda, katoka hivyo hivyo. Nimemwambia leo harusi humu ndani, hajanikubalia. Katoka. Akamwambia basi akija mwambie arudi huko huko alikotoka, maadamu kakukaidi. Mwambie huko huko alikotoka, arudi huko huko. Imefika usiku sasa, anasikia anagonga, mume wangu ndio nisharudi, fungua. Kamwambiaje? Huko huko ulikotoka, rudi huko huko. Anafuata taalimu za shekhe wake. Ala, kwani unafikiria mimi niliokotwa kwenye mti? Na yeye anamwambia mimi na wazazi wangu. Basi huko huko ulikotoka, wewe rudi huko huko. Lakini haya ni maamuzi ya kishujaa. Lazima uwe na moyo wa kishujaa ndio utoe maamuzi hayo. Asije mmoja wetu hapa katawaliwa kuanzia unyee mpaka unyaa, akamwambia mkewe rudi huko huko, alafu akirudi anamtafuta nyuma nyuma, basi rudi mke wangu, basi amekwisha mama watoto. Qararati shujaa, lazima mume awe na maamuzi ya kishujaa. Ukisema hivyo ujue kwamba uwe na hakika kwamba mtihani upo. Hilo wanawake. Basi yule baba akasema, na wewe mama, akamwambia mkewe, ina maana ndio umemweka hapa mtoto wako. Nikamwambia sasa tufanye nini? Si anajifanya yeye anajua, mwache. Basi baba akasema, nataka wewe na mwanao mutoke katika hii nyumba, na we kwenu vile vile. Tizama sasa upande wa pili, sasa msimamo ulivyokuwa mzuri. Na wewe chukua mwanao kwenu. Kwa nini? Kwa sababu gani umemkubalia huyu kuja hapa? Amekaa hapa, mumeo amemfukuza, tena kosa lake yeye, na wewe umemwambia eti kwa sababu wanaume wengi umemweka hapa. Kwa nini? Na wewe nenda, wewe wanawake pia wengi, na mimi nitatafuta mwingine. Ikiwa unataka nikuridhie, mrudishe tena, akaombe msamaha mbele ya mumewe, aombe msamaha kwa makosa aliyoyafanya, aombe radhi, na wewe ndio utarudi hapa. Kama hajarudi kwa mumewe huyo, na wewe usirudi kwa mumeo ambao ni mimi hapa, na wewe kwenu vile vile. Basi ikabidi amrudishe binti yule kwa mumewe, akaombe radhi, basi nisamehe mume wangu, nimekosa, niko chini ya miguu yako, na wewe ukija kuomba msamaha kama hivyo kubali. Kisha na yule akarudi kwa mke mumewe. Sasa Mtume sasa anataka kukuonyesha kwamba umuhimu sio binti yoyote awe mrembo mzuri kiasi gani, umuhimu ni tabia na mahali ambapo anatoka yule binti. Ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, iyyakum wa khadraa diman, jiepusheni na mboga za jani. Khadraa diman, qalu wama khadraa diman ya Rasulullah? Almar'atu alhasna'u fil mambati su, mwanamke mrembo lakini anatoka katika sehemu mbaya.
Kila pande hufikisha, pande za kuelimisha, pia kuburudisha kwa njia sawia. Na hii mifano ni ya hakika, japokuwa ni mifano ya kisa. Mfalme mmoja kuna siku alimtamania binti yake mambo mazuri sana. Binti yangu alivyokuwa mrembo, mzuri, mwerevu, mwenye akili, busara na hikma na tabia, nataka aolewe na mtu mwenye dini, mtu hajaacha kipindi cha swala, mtu amejifunga katika ibada, nifanyeje? Advisor wake akamwambia, subiri, tutakutafutia huyo. Usiku wa manane, watu wamelala, lakini tukampata msikitini. Siku miongoni mwa siku, watu wakatoka kumtafuta mume wa binti wa mfalme. Wakati huo kuna mwizi mmoja amezunguka usiku kucha kutafuta nyumba ya kuiba, amekosa. Akapita pembeni, akaona msikiti, akasema, hey, leo nimekosa.